Kabla ya kupata jambo lolote, kwanza uwe na mafuta yanayoweza kukulinda, kukupigania na kukutetea. Kwanza kabla ya mambo yote, usipokuwa na mafuta yanayoweza kulinda, utapata lakini hakitadumu. Utakuwa nacho lakini hautaona matunda wala matokeo. Ili uweze kufika unakotafuta tamani kufika, lazima kuwe kuna neema ya mafuta yanayolinda, yanayopigana, yanayotetea na yanayopigania chochote ulicho nacho. Ili lolote unalokuja kulipata lije kwenye mikono salama, lije kwenye anga salama, lije mahali salama. Chochote kinachoingia hakipigwi na upepo kikapukutika. Kuna watu hapa ambao mna nafasi kubwa, mna ahadi nyingi, mna nafasi nyingi, lakini hamna mafuta ya ulinzi wa kulinda vile vitu Mungu anawapa. Mafuta haya ya kwanza siku ya leo ni mafuta ya kulinda chochote kinachoanguka kwenye maisha yako. Mafuta makali ambayo yanaweza yakatetea, yakapigania na yakalinda. Upako haujakamilika kama hauna madhara kwa adui. Upako haujakamilika kama hauna madhara kwa adui. Yaani mafuta yanayoinua lazima yawe na uwezo wa kushusha. Mafuta yanayofufua lazima yaweze kuua. Mafuta yanayoponya lazima yaweze kupiga. Mafuta yanayotajirisha lazima yaweze kutelemsha. Ili awe Bwana lazima aweze kuua na kufanya kuwa hai. Na ili mafuta yaweze kukamilika lazima yaweze kuinua, halafu yaweze kutelemsha. Lazima yaweze kupiga, halafu yaweze kuponya. Lazima yaweze kuinua na lazima yaweze kutelemsha. Yasipoweza kutelemsha sio mafuta, ni maziwa. Ukitaka ujue tofauti kati ya mafuta na maziwa, kunywa maziwa nusu lita, halafu utajiona vile unavyokuwa. Halafu kunywa kesho yake unywe nini? Unywe mafuta nusu lita, ndio utaelewa kwamba mafuta sio nini? Sio maziwa. Sasa lazima yaweze kwenda pande zote, yanenepeshe lakini yaweze kukata na nira. Upako huu unaoleta utulivu, lazima upako huu una uwezo wa kutibua kisima. Maana kisima kikitibuka kuna atakayepona, lakini kuna maji ambayo yatachafuka. Ni mazuri ila zidisha uone. Ni mazuri ila ukizidisha utaona cha mtema kuni. Sasa lazima mafuta yako yawe na makali. Unanielewa ninachokisema eh? Mafuta yako lazima yawe na nini? Na makali. Anasema hakuwaruhusu watu wawaonee. Hakuwaruhusu watu wawaonee. Kwa nini we unaonewa? Ukinunua kiwanja mara mtu amekikata, ameingia, amevuka, vikao vingi. Mafuta yaweze kwanza kufanya nini? Kupigana. Yawe mababe kwanza, maana kama yataleta mali zitaenda, kama yataleta baraka zitafanya nini? Zitaondoka. Lakini kwanza yaweze kupigana. Linda sana ulicho nacho, asije akaja mwovu akafanya nini? Ninaweka mlinzi na mgojezi kwenye maisha yako. Wengi mmeshapata viwango vya aina mbalimbali, lakini mmevipoteza. Mmepoteza vipawa, mmepoteza neema, mmepoteza karama, mmepoteza utukufu, mmepoteza kibali, mmepoteza mvuto, mmepoteza fursa, mmepoteza mali. Halitajirudia jambo hilo. Huu upako utarejesha, utapigania, utalinda na utainua katika jina la Yesu.
God bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, Comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi, pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram, follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana.